Karibu katika channel ya Movitech Academy. Jina langu ni Muhammad. Katika video hii utaanza kujifunza matumizi ya Adobe Illustrator katika graphic design. Mwisho wa video hii utaweza kufahamu ni nini Adobe Illustrator, kwa nini utumie Adobe Illustrator, utaweza kufahamu jinsi ya kutengeneza document kupitia Adobe Illustrator na utaweza kufahamu muonekano wa ndani wa Adobe Illustrator. Adobe Illustrator ni program ya usanifu wa michoro ya vector ama vector graphic designs ambayo inatumiwa na graphic designers pamoja na wachoraji kwa ajili ya kuchora michoro mbalimbali ya kitaalamu. Adobe Illustrator ni miongoni mwa application maarufu zaidi zinazopatikana katika package ya Adobe Creative Cloud ama Adobe CC ambayo tunajua kwamba ina zaidi ya application 25 ambazo zinafanya kazi mbalimbali. Lakini katika application hizo kuna application ambazo zimejikita katika matumizi ya graphic design, na ukiachana na application ya Adobe Illustrator, application nyingine inayojikita katika matumizi ya graphic design ni Adobe Photoshop, Adobe InDesign na Adobe Dimension. Kwa hiyo hizo ni application ambazo ndio maarufu zaidi katika part ya graphic design. Kwa nini utumie Adobe Illustrator? Sababu kubwa itakayokufanya utumie Adobe Illustrator ni utumiaji wa michoro ya vector. Adobe Illustrator inatumia michoro ya vector ambayo inaruhusu kazi kukuzwa ukubwa bila kupoteza ubora. Kwa hiyo ni nzuri kwa kazi kama vile kutengeneza ama kudesign logo, kutengeneza icons, kutengeneza mabango ama kutengeneza kazi yoyote ambayo inahitaji kuchapishwa na kukuzwa kwa ukubwa tofauti. Tofauti na application ya Adobe Photoshop ambayo inatumia Raster Graphics. Kwa hiyo Raster Graphics zinaweza kupungua quality ama zinaweza kupungua ubora endapo zitakuzwa katika ukubwa tofauti. Kwa hiyo Raster Graphics ni nzuri kwa kazi kama vile kuhariri picha ama kubadilisha muonekano wa picha au kutengeneza kazi ambazo tutatumia katika matumizi kama vile kudisplay ama kuonesha katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sababu nyingine ambayo itakayokufanya uchague Adobe Illustrator na kuachana na application nyingine kama vile Adobe Photoshop ni kwamba Adobe Illustrator ina zana zenye uwezo wa hali ya juu kwa ajili ya kuchorea, kutengeneza maumbo mbalimbali, lakini vile vile una uwezo wa kubadilisha hati ama kufanya text manipulation na hata kudesign hati zako mwenyewe. Baada ya kufahamu ni nini Adobe Illustrator, kwa nini utumie Adobe Illustrator, sasa tuangalie ni jinsi gani utaweza kutengeneza document kwa kupitia Adobe Illustrator. Baada ya hapo utaweza kufahamu muonekano wa ndani wa Adobe Illustrator. Baada ya kuifungua tu application yako, utakutana na welcome window ama sehemu ambayo inakukaribisha, na hapa unaona kwamba kuna sehemu ambayo inakupelekea wewe utengeneze new document. Kwa hiyo utaweza kutengeneza new document kwa kuchagua preset ambazo ziko hapa. Kama hapa hujapata preset ambayo unataka uifanyie kazi, unaweza ukaenda katika more presets. Kwa hiyo ukija hapa more presets utaweza kuchagua ama utaweza kuandika ile preset ambayo wewe unaitaka. Kwa hiyo ukiachana na hapa more preset, tukija katika new file pia tutakutana na kitu kile kile ambapo itatuwezesha sisi aidha kuchagua preset zilizokuwepo ama kuweka preset zetu. Lakini vile vile tunaweza tukatengeneza new document kwa kwenda katika file halafu tukabonyeza new. Kwa hiyo hapa itakuwezesha wewe kuweza kutengeneza hiyo dokumenti yako. Kwa hiyo kama tulivyoona katika mafunzo yaliyopita ya Adobe Photoshop, tulikutana na panel hii ambayo inakuwezesha wewe kuchagua ama kutengeneza document wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukienda katika sehemu ya saved, hapo utakutana na presets ama vipimo ambavyo wewe umevisave na unataka kuvifanyia kazi. Lakini kama unataka kutengeneza design kwa ajili ya mobile ama device tofauti tofauti, utaweza kuchagua Lakini kama una deal na web design, unaweza ukaja katika sehemu ya web hapa kwa ajili ya kuprint. Kama tunavyoona kuna size tofauti tofauti za paper za kawaida kama vile A4, letter, A3 na kadhalika. Kama mtu una deal na design kwa ajili ya film na video, unaweza ukachagua preset halafu ukatengeneza design yako. Vile vile kwa watu ambao wanafanya digital arts ama wanafanya arts and illustration, wanaweza kwenda katika device ama presets mbalimbali ambazo watachagua na kuweza kuchora. Tunajua kwamba kuna drawing tabs. Kwa drawing tabs tunaweza tukachora kupitia katika tablet, lakini vile vile moja kwa moja design yetu ikaingia katika application yetu ama katika kompyuta yetu. Kwa hiyo utaweza kuchagua preset yako hapo, na sehemu ya hapo utaweza kuchagua more presets, pengine itabidi udownload na kadhalika. Sasa sisi kwa vile tunataka tuoneshane tu ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza new document na tunataka tuone muonekano wa ndani, kwa hiyo tutachagua preset ya 1920 1080 ambayo hii itakuwa ni landscape, lakini sio kesi, na nitakuonesha ni jinsi gani tunaweza tukabadilisha vitu mbalimbali. Kwa mfano katika sehemu ya kwanza hapa tunaona kwamba tuna untitled 6, na hii sehemu utaweza kuandika jina la document yako. Kwa mfano sisi kwa vile leo ndo kwanza tunaanza na mafunzo ya Adobe Illustrator, tutaandika tu Illustrator Day 1. Halafu sehemu ya width, kama utakuwa una kipimo special ama kipimo specific wewe unachokitaka, utaweza kuandika katika sehemu ya width. Na sehemu hii hapa utaweza kuchagua unit. Kwa hiyo kabla ya kitu chochote, kwanza hakikisha kuna ile unit ambayo wewe unaitaka. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza design kwa ajili ya kuprint, unaweza ukachagua kipimo kama vile centimeters, kwa vile hapa hakuna kipimo cha meters ipo. Kwa hiyo nategemea kwamba kuna version mpya mpya za Adobe Illustrator na application nyingine kuna kipimo cha meters, lakini application nyingine hususan za zamani meters haipo, inaishia kwenye centimeters. Kwa hiyo kama una kazi kwa ajili ya kuprint mfano mita 5 kwa mita 3, kwa utachagua kipimo cha meters. Kwa hiyo sisi tunataka kwa ajili ya screen tu ama kufahamishana, kwa hiyo nitachagua kipimo cha pixels. Kwa hiyo 1920 pixels kwa 1080 pixels. Kwa hiyo huu ni upana na hii ni unit yako, na sehemu hii hapa ambapo kuna height, hapa tutaandika kipimo cha urefu wetu, lakini sisi hatutaweza ama hatutabadilisha kwa sababu tunataka ku just kwa ajili ya kufahamishana tu ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza hiyo document, lakini hapa tu wewe utaweza kuandika kipimo chochote kile ambacho unakitaka. Katika hii sehemu ya orientation hapa tutakutana na landscape, lakini vile vile portrait. Kwa hiyo nikichagua hapa automatic kwamba hichi kitakuja juu na hichi kitakuja chini. Kwa hiyo nikiweka hapa ni vipimo vinabadilishana, lakini mimi nataka ikae katika mfumo wa landscape. Na sehemu inayofuata ni sehemu ya artboards, na artboards ni ile sehemu ambayo sisi tunafanyia kazi ama ni ile sehemu sisi ambayo tuna design, tofauti na kutengeneza document katika Adobe Photoshop ambapo kulikuwa na tick tu katika sehemu ya artboards, lakini katika Adobe Illustrator kuna sehemu ambayo inakuwezesha wewe kuweka idadi ya zile artboards ambazo unazozitaka. Tukiachana na artboards, kuna sehemu ambayo imeandikwa bleed, na bleed ni sehemu ambayo inaengezwa pembeni mwa design yetu ambayo inasaidia sana wakati wa kuja kukata kazi yetu. Kama kuna kazi inahitaji kukatwa ama kutrim baada ya kuprint, basi itakuwa inasaidia sana, itaweza kufanya kazi yako kuonekana imekamilika na imeweza kukatika vizuri, tofauti na kama hujaweka bleed kwa kazi ambayo inahitajika kuja kukatwa baada ya kuprint. Kwa hiyo tukiachana na bleed, sehemu ambayo inayofuata kutakuwa kuna color mode, na sehemu ya color mode hapa utaweza kuchagua tuseme kwa mfano nataka RGB kwa ajili ya kazi za screen ama kushare katika mitandao mbalimbali ama kudisplay katika TV ambazo hazihitaji kuprintiwa.
Kwa hiyo kama unataka kutengeneza kazi hizo kwa ajili ya screen, basi utachagua RGB color, ambapo na sisi tutachagua hiyo hiyo. Lakini kama ungekuwa unahitaji kutengeneza kazi kwa ajili ya kuprint, basi ungechagua CMYK color. Kwa hiyo sisi tutachagua RGB color. Sehemu inayofuata ni Raster Effects, na katika Raster Effects hapa tuta determine ile kazi yetu tunaenda kuitumia sehemu gani vile vile. Kwa hiyo kama tunataka ku display tu ama kuonesha katika screens mbalimbali tutaweka hii 72 ppi, lakini kama tunataka tutengeneze kazi kwa ajili ya kuprint, ni vizuri tukaweka 300 ppi ama pixels per inch, kwa sababu itatuhakikishia ule ubora wa kazi yetu baada ya kuprintiwa. Lakini ikiwa tunataka pengine quality ambayo ni standard, tunaweza tukaweka hii medium ambayo itakuwa ni 150 ppi. Kwa hiyo hii 150 ppi tunaweza tukatumia ikiwa tunataka kutengeneza kazi kwa ajili ya kudisplay ama kwa ajili ya screen, lakini vile vile tunaweza tukaitumilia kwa ajili ya kuprint. Kwa hiyo hii ni kama standard, lakini ukitaka ubora zaidi kwa ajili ya kuprint utachagua hii 300 ppi. Kwa hiyo sehemu nyingine, kwa mfano kama hii sehemu ya preview mode tunaweza tukawacha default, lakini baada ya kubadilisha vitu mbalimbali ama kubadilisha sehemu tofauti tutabonyeza button ya create. Kwa hiyo tukibonyeza button ya create tutaweza kuiona ile artboard yetu. Kwa hiyo katika design yetu tuna artboard moja, na artboard ndiyo sehemu ambapo sisi tunafanyia ile kazi yetu. Kwa hiyo kila kitu ambacho tutakachokitengeneza ama tutakachokiunda tutakiunda katika hii artboard yetu. Kwa hiyo kitu kikiwa nje ya artboard huenda katika kuisave ile kazi yako kisiweze kuonekana. Na huu unaouona hivi sasa ndio muonekano wa ndani wa application ya Adobe Illustrator. Kabla ya yote, ili tuende sambamba na tuwe na muonekano ambao unafanana, inabidi tuende katika sehemu ya window, halafu tuchague workspace, halafu hakikisha ipo katika essentials, lakini sio katika essentials tu, inabidi tu reset essentials. Kwa hiyo ukireset essentials, muonekano wa application ya Adobe Illustrator ambayo unatumia wewe na ninaotumia mimi utakuwa unafanana. Adobe Illustrator imejengwa na sehemu kuu zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni menu bar, na katika menu bar tunaweza tukakutana na options tofauti tofauti. Kwa mfano ukienda katika sehemu ya file utakutana na vitu ambavyo vina deal na file handling. Kwa mfano unaweza ukatengeneza new document, unaweza ukafungua document ambazo wewe tayari umeshaanza kuzifanyia kazi. Unaweza ukafungua picha kwa mfano, unaweza ukafunga, unaweza ukasave na kadhalika. Lakini vile vile katika sehemu ya edit utaweza kukutana na options tofauti kama vile kupaste, kucopy na kadhalika. Katika sehemu ya objects utaweza kukutana na options zake. Katika sehemu ya type, ambapo hapa ina deal na masuala ya hati, unaweza kukutana na options zake. Katika sehemu ya select. Kwa hiyo hii ya juu ni menu bar, ambapo katika kila menu utaweza kukutana na options zake tofauti tofauti. Baada ya kuangalia menu bar, sehemu nyingine ni document tab. Kwa hiyo katika kazi zozote ambazo utakuwa utazifungua ama utatengeneza document mpya zitakuwa zinakaa katika hii sehemu ya document tab. Kwa mfano nikienda katika file, nikienda katika new, halafu ni pengine nika rename hapa document 2, halafu nitabonyeza create. Kwa hiyo tunaona kwamba document 2 imekaa hapa. Kwa hiyo kazi zozote ambazo zitakuwa zimefunguliwa ama utakazotengeneza zitakaa katika document tab. Kwa hiyo baada ya kuangalia document tab, sasa tuangalie sehemu nyingine ambayo inaijenga Adobe Illustrator ambayo inajulikana kama ni panels. Kwa hiyo katika panels zipo panels nyingi sana, lakini by default ukiiweka katika workspace ya Essentials itakaa panel ya properties ambapo hapa utaweza kubadilisha vitu tofauti tofauti, inategemea na kile kitu ambacho umekichagua. Lakini sehemu nyingine ni ama panel nyingine muhimu ni layers. Kwa hiyo hapa kila kitu ambacho utakachokitengeneza kitakaa katika sehemu ya layers. Sehemu nyingine ambayo unapaswa kuifahamu ni tools bar. Kwa hiyo tools bar inakaa upande wa kushoto mwa Adobe Illustrator, na katika sehemu hii ndiyo inakaa zana zote ambazo zinatumika katika Adobe Illustrator. Kwa hiyo hapa tutaweza kuziona hizo zana tofauti tofauti, lakini kwa mfano kuna zana ambayo utakuwa unaihitaji na hapa huioni, unaweza ukaja katika hii sehemu yenye vidoto vitatu na ukibonyeza hapa utaweza kukutana na hizo zana zote ambazo zinapatikana katika Adobe Illustrator. Kitu cha mwisho ila sio kwa umuhimu wake kukiangalia ni control bar. Control bar tunaipata katika sehemu ya window, halafu tunakuja katika hii sehemu ya control, utabinya mara moja. Kwa hiyo katika hii sehemu ya control ndiyo hii hapa, na hapa utaweza kufanya ama utaweza kupata options tofauti tofauti kulingana na kile kitu ambacho unafanya. Kwa mfano ukichagua type tool katika sehemu ya control bar ndio itakayokuwezesha wewe kuchagua aina ya hati, inayokuwezesha wewe kuchagua rangi, inayokuwezesha wewe kufanya alignment na kadhalika. Kwa mfano hapa nikiandika neno lolote, kwa mfano naandika Adobe Illustrator. Kwa hiyo katika control bar itaniwezesha mimi kuchagua tuseme size ya hati, kwa mfano nachagua 72 point, na uwezo wa kuchagua rangi. Vile vile nitakuwa na uwezo wa kufanya alignment na vitu vyote ambavyo vinahusika na matumizi ya tuseme type ama type tool. Kwa hiyo huo ndio muonekano wa ndani wa Adobe Illustrator. Vile vile umeweza kufahamu jinsi ya kutengeneza document kwa kutumia Adobe Illustrator. Katika video ijayo tutaanza kuangalia matumizi ya zana ama tools tofauti tofauti, na tutaweza kuifahamu Adobe Illustrator kwa upana zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe, na kama unataka kupata taarifa ama notification pindi tu tutakapotuma video za mafunzo mengine, basi bonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe. Asante kwa kuangalia video hii, tutaonana katika mafunzo mengine.